Rais Dr. John Pombe Magufuli ameyasema hayo Ikulu jijini Dar es Salaam mara baada ya kupokea hati ya utambulisho kutoka kwa balozi mpya wa Uingereza hapa nchini, Mheshimiwa Sarah Catherine Cook, na kuwaonya wale wanaopokea misaada ya waathirika kutodhubutu kamwe kuzigusa fedha hizo.
Niendelee kutoa wito kwa wote wanaopokea misaada hii kutoka kwa wafadhili mbalimbali, wasirogwe kugusa hata kuchukua senti 5. Na ndiyo maana ukicheza na hela za watu maskini ni dhambi kubwa, ni dhambi kubwa. Na ndio maana niliamua wale wajana tuliowatengua lazima wapelekwe mahakamani, na nina uhakika leo watakuwa wamepelekwa mahakamani. Lakini kwa sababu swala hili limefanyika na benki, nimeshatoa maagizo kwa ndugu Kimei, yule mhusika wa benki na wahusika wote wa benki ya CRDB, kwa sababu wizi hauna kwamba mwizi yuko serikalini, nao waanze kuchukuliwa hatua. Wale waliofungua akaunti wale hawawezi kufungua akaunti peke yao, ni lazima palikuwa na coordination kati ya watumishi wetu wa serikali na watumishi wa benki.
Rais Dr. Magufuli amesema licha ya balozi huyo kuja kwa ajili ya kukabidhi hati zake za utambulisho, hakuja mikono mitupu.
Mheshimiwa Balozi amekuja kuwasilisha credentials zake leo na nimezipokea, lakini hakuja pia mkono mitupu. Amekuja na fedha pound milioni 2.3. Paundi milioni 2.3 ukizikonvert haraka haraka kwenye fedha zetu za Tanzania ni bilioni ngapi? Bilioni 6. Na amesema hizi fedha tuzipeleke Kagera tukazishughulikie zile shule ambazo zilibomoka.
Akizungumza mara baada ya kukabidhi hati hiyo, balozi huyo mpya hapa nchini, Mheshimiwa Sarah Catherine Cook, amemwambia Rais Dr. Magufuli kuwa serikali ya Uingereza imeweka kipaumbele katika masuala ya elimu na kwamba imezitoa fedha hizo kwa ajili ya kurejesha miundombinu ya taasisi za elimu iliyoathiriwa katika tetemeko hilo la ardhi ili kuwawezesha wanafunzi kuendelea na masomo yao.
I wanted to express my government's condolences and to inform you that my government has agreed to support your government to the tune of £2.3 million to help with the rebuilding and the re-equipping of the Ihungu School and also the boys' school and also the girls' school. We know it will help 740 students get back to their studies.